Alibahatika kunisikilizisha. Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namwamini sana Rich, ana kipaji, na ndio maana nimekuja nimsikize.
Uko kwenye album lakini.
Sasa wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma.
Okay.
Si umeitwa?
Yeah, sawa.
Umealikwa ukasikia.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna uvumi vurumai kubwa sana. Wewe ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo alipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Nyinyi ndio wasanii tunamuuliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Shirikisho la muziki.
La muziki.
Shirikisho la muziki. Yeah.
Kwa kila mtu anaweza akawepo mwanamuziki.
Ukiwemo wewe pia.
Na mimi nikiwepo. Hili shirikisho si la kushirikiana. It means kwamba ni shirikisho, it means ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa? Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwa ni uteuzi.
Uteuzi.
Waliamua kuteua. Okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuwa msemaji wenu?
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
Lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Yes.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Ukiwemo wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sasa kama limekuwa hivyo, mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji atakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve ndio akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mi no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko, pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii,
Ah, umesema unanikata nini hapo kidogo kama
yani anavyokuwa anakaa kimya, kuna kina kuumiza kwa kiasi fulani.
Kuna namna unakuumiza, labda unaona
unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Maybe labda ni atakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nilikuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia atakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo huyu. So far tuambie
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaje?
Mbona mna energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa. Haya hawahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi,
Haya hawahusu.
yameenda kwenye mitandao ya
Alikiba.
It's so personal, ni mke wangu.
Alikiba. Sawa, Alikiba.
We mke wako.
Sawa.
Usikie nimekuuliza swala la mke wako.
Hapana. Bana Alikiba.
Si shida iko wapi? Hayahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu wewe, mimi nilioa.
Alikiba. Alikiba.
Alikiba kama ambavyo unamuona amefika kwenye hii hapa listening party ya album yake mwenyewe wa kuitwa Rich Mavoko. Mambo ya safi kabisa, anasalimiana na wadau mbalimbali na nini, mambo yanakuwa poa kabisa. Kama ambavyo unamuona hapo King Kiba salimiana na watu mbalimbali ambao wamefika katika listening party album mpya kabisa ya kwake, wa kuitwa Rich Mavoko. Mambo yanakuwa safi kabisa.
Unaona hapo anasalimiana na Rich Mavoko tayari kashasalimiana naye. Huyu hapo ni Young Killer mwenyewe, mambo safi kabisa. Umeona kuna Mbalulu hapo, kuna Dayna Nyange, msanii kibao tu amefika kwenye listening party ya kwake. Aha, Rich Mavoko ikiwa ni album yake mpya ya Fundi, mambo yanakuwa safi kabisa. King Kiba aha, amewasili hapa, anasalimiana na wasanii mbalimbali, msanii wake pia kama unavyomwona hapo Tommy Flavour anamsalimia. Aha, mambo yanakuwa safi kabisa. Aha, inakuwa fresh kabisa. Badilishane kidogo mawazo mawili matatu na King Kiba, story mbili tatu nini baada ya kuwasili hapa kwa ajili ya kushuhudia aha, namna ambavyo listening party inafanyika hapa ya kwake Rich Mavoko, mambo yanakuwa good kabisa. Asante.
Nashukuru sana.